Kwa mambo yenye pia mimi nimeona leo, hii mambo ya watu the anarchists, the economic saboteurs, wale watu wa kuangusha uchumi, wale wanajificha ndani ya maandamano. Hii watu tumewagundua. Na William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, amurisha watu wapigwe risasi kwa miguu, watu wakule risasi kwa miguu. Mtu yoyote akikaribia police station na kutwanga askari ngumi, ule mtu anaingia police station na kunyang'anya watu bunduki na kutoroka nayo. Ule mtu anakuja police station na kiberiti na petrol. Hiyo watu wote miguu zao risasi wote. Sisi hapana bembeleza mtu, na si tafadhali. Kwa hivyo hii grupu yote yenye inapanga maandamano ili kuje uangushe uchumi, sisi tuko na nyinyi mundu kumundu, lazima tudili na nyinyi one on one. Na leo Ruto ameongea kitu ya muhimu sana, na mimi nataka mnipatie masikio. William Samoei Ruto ameuliza maswali mbili. Ameuliza Kenyatta 1 wakati alikuwa rais, naambiwa hakukukuwa na maandamano, na kama kulikuwa na maandamano hakuna vitu zilichomwa. Kenyatta tu akakuja kwa uongozi, maandamano ilikuwa, lakini haikukuwa ya hii ya kupeleka Ruto nyumbani ama kupeleka mtu nyumbani kabla amalize tamu yake. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, kulikuwa na vuguvugu na nini na hiyo mambo ya Young Turks, lakini hawakuwa wanaandamana kupeleka mtu nyumbani na kuchoma vitu. Imekuwaje Ruto amekalia kiti, mnataka aende nyumbani hata kabla kule tano? Na sisi tunajua watu wanapanga hii maneno. Mtu anaitwa Gachagua, ile mtu ya koti kubwa, na hii mambo, hii watu wengine hao watu wako confused. Hao watu ndio wanapanga hii mambo ya kuchoma vitu, kuchoma mali ya umma, kufukuzana na ili William Ruto akimwambia tie ni one term. Na sisi tunaunga rais mkono. Rais usitishwe. Rais, mtu asikutishe wewe, umekalia na ukalia na matako mbili kwa hiyo kiti, na sisi tutakupigia asubuhi na mapema mpaka 2032. Asanteni sana.